Anakuja hata mchana anataka kuniua. Namuuliza ni nini mbaya, sijakukosea ni nini? Kama ni chakula nimeshakupea, ni nini mbaya? Akaniambia mpaka nikuue ama sio wewe ni. Kwa majina naitwa Rose Moraa. Kwa majina naitwa Rose Moraa. Kwa majina naitwa Rose Moraa. Kwetu ni Bobasi Itumbe, na hapa ndio kwangu Mariba Igonga. Mzee wangu anaitwa Sebastiano Matundura Misali. Hapa ndio nyumbani. Mimi ndio mama ya huyu kijana mwenye aliaga. Mwenye alimuumiza ni baba yake. Na huyu mtoto nilikuwa ninakuja na yeye kwa hii boma. Wakati nilikuja na yeye alikuwa na miaka 7. Tumesaa kaa na yeye, tumekaa na yeye, hatujazaa watoto na yeye wengine. Yeye ndio msichana, yeye ndio kijana. Tumekaa, huyu mzee alianza, sasa wewe huna watoto wangu, utaenda kwenu. Kuna siku alikuwa anaongea hivyo, akaanza vita, tukapigana, tukaumizana, lakini yeye alikuwa anataka aniue, lakini hakuniua. Nikamuumiza kidole, nikashika kidole vile alikuwa anataka kuninyonga, nikamuumiza kidole. Vile nilimuumiza, haya maneno akaongewa na kijiji na Mugambi, kikaenda police case, kikaongeleshwa kienyeji, kikaisha. Mugambi akaniambia na kijiji, kaa tu nyumbani. Ninaendelea kukaa, alibomoa hata manyumba yenye nilijenga huko, alibomoa manyumba yote akaweka chini, ili nisikae kwa hii boma. Vile alikuwa anabomoa, kijiji kanirudisha na yani Wagambi na serikali pia. Nikaendelea kukaa. Vile alibomoa hiyo nyumba, Mugambi akamwambia vile ulibomoa jenga. Akauza shamba, tukajenga hii nyumba. Hapo karibu vile walikuwa alibomoa nyumba hiyo, hapo karibu mama mkwe akaaga. Kijiji kikasema lazima yule mwanamke akuje. Kakuja, ninaendelea kukaa, naendelea kukaa, ninakaa lakini ninakaa na magumu ya vita. Anaamuka asubuhi na visu, anataka kuniua. Anakuja hata mchana anataka kuniua. Namuuliza ni nini mbaya, sijakukosea ni nini? Kama ni chakula nimeshakupea, ni nini mbaya? Akaniambia mpaka nikuue ama sio wewe niue kijana yako, ama sio wewe nitoe roho yake nikule, ni wewe nitaweza toa. Nikakuwa mgonjwa, nikagonjeka. Nilienda hospitali nikafanyiwa operation. Vile nilifanyiwa operation nikarudi hapa. Vile nilifanyiwa operation, huyu kijana alioa, akaoa mke wake ako na watoto 3. Vile alioa akakuja hapa, tukaendelea tukaendelea, akazaa mtoto wa kwanza, akakua, wakaendelea tu, tukaendelea tu kukaa. Vile tuliendelea kukaa, akaanza huyu bibi yake akamwambia, we litingeli hutakaa hapa. Alikuwa anakaa hii nyumba ni ya huyu sose wake. Akaendelea kukaa nyumba hii kwa sababu mimi sitakaa kwa hii nyumba, hii ni ya mamangu. Nikasema wacha nikae hii nyumba ili nikuje kumjengea yake vizuri, kwa sababu yeye ni huyu mzee ndiye alikuwa anabomoa hii nyumba yake, akauza mabati, akauza kila kitu. Akaendelea kukaa, huyu mke wake akazaa mtoto mmoja, karibu wa pili, akashika mimba ya pili. Akaanza huyu hatakaa hapa, simtaki hapa, ene litinge hapa, sijui litinge wanahitaji kwa Kiswahili, ene litinge hatakaa hapa. Akasema litinge, nikaenda kwa kanisa. Vile nilikaa kwa kanisa, Akamwendelea usiku mzima kumpigia kelele. Akaamuka asubuhi huyu mwanamke akaenda. Vile alienda akaniambia, mama, nimeenda lakini baba yangu alikuwa ananitusi vibaya, alinisema ataweza kuninyonga. Nikaona kama ungekuweko labda ukimkataza, lakini niliona tu wacha niende nyumbani nipumzike. Na huyu bwana yake alikuwa anaenda kazi, hakukuweko, alienda kazi. Sasa huyu bwana yake akakuja akamwambia bibi yake ameshaenda, sasa ungekuwa hapa labda haya maneno angefanyikana. Akasema mbona alienda? Kamwambia wacha atulie tu, lakini mpigie simu muendelee kuongea, umuulize ni nini mbaya kilimtoa hapa. Alipompigia simu akamwambia ni baba yake alinitoa hapo. Maneno yenye alinitukana wakati mama hayuko ni magumu mpaka akataka kunipiga. Akamwambia endelea tu, ongea tu kwa sababu hamkukosana na yeye. Labda umwambie akuje. Akaniambia hata wewe mpigie simu. Nikamwambia sitapiga simu kwa sababu hatukukosana na yeye, hatuna maneno yoyote, mimi najua atakuja. Endelea tu kuongea na yeye, najua atakuja. Nilienda Friday. Vile nilienda Friday nikawaachia chakula, nikawaambia chakula muendelee kukula, muone vile mtaweza kujipanga, najua mtaweza nunua hata mboga zenu mjipikie mkule mpaka nirudi kutoka kwa matanga. Nitarudi siku ya Jumatano tupange vile hao wageni watakuja siku ya Alhamisi. Vile kukaa huko tuongojee hayo mazishi yaishe halafu tukuje. Usiku wa leo ukikuwa leo kuamkia leo ikafika nilisikia mwenye tulikuwa na yeye ni pastor wangu akapigiwa simu. Sijui ni kwa vile alikuwa anasikia nitaweza sikia nistuke. Akaamuka juu akaniangalia akaamuka, nikamwangalia, mbona unaamuka hivyo? Kuna simu ilikuja, wacha niende kusikia. Nikafikiria saa zingine ni watu makelele ndio alitoka aende kusikia nje, lakini sikufeel vizuri. Nikanyamaza tu, akanifuata, wacha tu, wacha tu. Saa zingine nikafikiria hao watu wanasikia wanajua, wananijua nikisikia kitu sisikiangi mzuri. Wakaona huyu saa zingine tukimwambia saa hii ataweza amuka aanze. Akaniambia wacha tu kesho tutajua hayo. Nikawaambia ni nini mbaya? Wakanyamaza tu, wakaniambia hakuna kitu, kunywa tu chai. Nikamwambia hata hiyo chai weka tu hapo. Kanyamaza, kanyamaza, wakaona nimetulia, nikamuuliza pole pole, pastor, hiyo ni nini? Akaniambia hapana, ni kitu alikuwa ananiambia ni kutoka kwako. Kijana yako na mzee wako walipigana vibaya, hata mpaka Mugambi amefika hapo. Nikaanzia hapo kustuka. Nikasema hiyo ni nini mpaka Mugambi amekuja hapo kwangu? Hiyo kienye Mugambi anakuja hiyo, labda mtu mmoja anaumizika, labda wanaenda ya hospitali. Nikamwambia wacha nianze niende. Akaniambia saa hii ni usiku, saa hii saa 8 utapitia wapi? Nikaanza, akaniambia tupumzike tu, asubuhi tuamuke nikusindikize mpaka huko kwako. Juu huyu pastor anakaa hapa Vigogo. Tukaamuka saa 9, saa 10 karibu na nusu, tukaanza safari. Tukakuja, tukakuja saa 11 ikatukuta hapo Suneka. Tukifika hapa ni saa 12. Vile saa 12 natufikisha hapa, nikakuta huyu mwenzangu hapa njiani, nikamuita kuja. Huyu pastor akaniacha hapa, akakimbia mpaka mahali yako, akamuuliza ni nini kinaendelea hapa. Ule akaanza kulia, Peter ako kwa mochari. Nilisikia kufikia hapo, hayo ndio nilikuta ako hapo. Kenye walizozeana ni kuku zenye zilikuwa hapa kwa nyumba. Zilikuwa zinataga mayai ya huyu kijana na yangu. Akaenda kuuliza huyu mzee, mbona unatoa mayai yote ukaenda kuuza unakula? Akapika, akashika jembe akampiga. Labda sijui waliulizana nini, akampiga hiyo jembe akamuumiza hivyo akakufa. Bono ontigire akong'u, ontigire.